Shukrani zetu za dhati kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maisha na Neno TV. Tukaribishe tena katika kipindi chetu, lakini usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike pia na kuwakaribisha wengine katika vipindi vya Maisha na Neno TV. Mtumishi wa Mungu, tumefurahi kuwa pamoja na wewe, tunakukaribisha tena. Na msalimie mpenzi mtazamaji kwanza.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi tena kujumuika nanyi katika Maisha na Neno TV, maana leo ni mara ya pili. Na furaha sana kubwa, na furaha pia na kwa mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi mahali popote ulipo, unajua si bure. Fuatilia, unajifunza, unachojifunza pia usibaki nacho peke yako, share na wengine pia waone na wenyewe wajifunze pia. Na kusalimu kwa jina la Bwana hapo hapo ulipo, najua Mungu atakubariki na utabarikiwa na kipindi kizuri na ambacho kinaendeshwa na Maisha Neno TV. Ubarikiwe sana.
Unajua tunaenda kuzungumzia nini mpenzi mtazamaji? Kaa tayari. Yaani usikubali kupitwa na hii mada. Tunatamani kujua kidogo kwanza kuhusiana na tamaa. Tunasikia watu wengi wanasema tamaa, tamaa ni mbaya, tamaa ni mbaya. Hivi kiuhalisia ukijaribu kutafakari, tamaa ni mbaya kweli? Kwa sababu hata kuna wahenga walisema tamaa mbaya mauti nyuma. Je, kila tamaa imebeba mauti nyuma? Kila tamaa ni mbaya au imekaaje?
Kwanza kabisa kabla tujaenda kuangalia kila tamaa ni mbaya au ni nzuri, au tusema tamaa ni mbaya au ni nzuri, tunakuwa kifungu gani? Lazima tujue kwamba neno tamaa pia linamaanisha nini. Tukishajua nini maana ya tamaa, ndio itakuwa rahisi kupeleka kwamba tamaa imekaa katika upande mbaya au upande mzuri. Tamaa naweza nikasema ni ile kama shauku au hamu ya kupata kitu fulani au kufika mahali fulani. Naweza nikasema natamani kupata nyumba. Maana yake shauku yangu ni kupata nyumba. Au nasema nilikuwa natamani siku moja nifanyaje, nije nishiriki au nijumuike na Maisha Neno TV. Hiyo ilikuwa nini? Ni tamaa. Kwa hiyo ilikuwa ni shauku yangu kufanyaje, kushiriki. Kwa hiyo kama tamaa tunasema ni shauku ya kupata kitu fulani au kufika mahali fulani. Tunakuja sasa, tamaa ni mbaya au ni nzuri? Je, kama tunasema ni tamaa ni kuwa na shauku ya kufika sehemu fulani. Nadhani nikajiuliza, nikisema natamani kupata nyumba, ni kitu kibaya?
Hapana.
Hapana. Nikisema natamani kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, ni kitu kibaya?
Hapana kabisa.
Hapana. Kama si hapana, kwa nini tamaa mbaya au kwa nini wanasema tamaa mbaya? Inategemea kilicho nyuma ya hiyo shauku ni kipi, na kilicho nyuma ya hiyo shauku kinakupeleka kufanya nini. Hapo ndo tunaweza tuka confirm kwamba tamaa hiyo, aina ya tamaa ni mbaya au ni nzuri. Lakini hauwezi kusema moja kwa moja kuwa tamaa ni nini, ni mbaya. Lazima ujue lengo la hiyo tamaa au nia hiyo tamaa ni ipi, na hiyo tamaa imekupeleka kufanya nini. Hapo ndipo unapojua hii tamaa ni mbaya au ni nzuri. Umeona? Na tunaposema tamaa mbaya, kwanza lazima ujue kwamba ile tamaa ambayo inakufanya ufanye kinyume na mapenzi ya Mungu, au chanzo cha hiyo tamaa ni kinakinzana na mapenzi ya Mungu, automatically hiyo tamaa tayari ni mbaya. Yaani chanzo cha tamaa akiungani, yani kinapingana na neno la Mungu, au hiyo tamaa inakupeleka kufanya kitu ambacho kinyume na mapenzi ya Mungu, automatically hiyo tamaa ni mbaya. Mfano kuna pale Yesu alisema katika Mathayo, mtu amwangalie mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Umeona? Amemwangalia, amemtamani, ameshazini naye. Manake hajazini, lakini kwa nini amesema ameshazini naye? Kwa sababu gani? Nia. Kilichokuwa ndani ya moyo wake ni fanyaje? Kimekuwa kiovu. Ndio kimezalisha nini? Tamaa hiyo mbaya. Nikisema natamani kufanyaje? Kumtumikia Mungu. Hiyo ni tamaa, lakini ina ubaya au inakinzana na mapenzi ya Mungu?
Hapana.
Je, unaweza kusema hii tamaa ni mbaya au ni nzuri?
Nzuri.
Nakasema Labda niseme nichukue nisema ampita mwanamke hapa au binti wa kike, nikamwangalia nikatamani kufanya naye mapenzi. Hiyo ni tamaa mbaya au ni nzuri?
Tamaa mbaya.
Tamaa mbaya. Umeona? Kwa kumbe tamaa tunaona kwamba ili tujue ni mbaya au ni nzuri, lazima tujue kwamba imezaliwa kwenye chanzo, yani ile sababu iliyozaa hiyo tamaa. Na hiyo tamaa imekupelekea kufanya kitu gani? Na nikasema natamani kupata pesa, kupata fedha, sawa. Kupata fedha sio kosa.
Sio kosa.
Kosa. Sawa. Ile tamaa yangu inanipeleka nikaibe.
Kosa ndio hilo hapo.
Umeona? Maana hiyo tamaa imefanyaje? Imefanya nipelekee kosa. Maana hiyo tamaa tunasema tamaa nzuri, tamaa mbaya.
Tamaa mbaya.
Tamaa mbaya. Nikawa au nikasema labda nasema natamani labda nini? Yaani kitu chochote kile ambacho kikakufanya, tuseme hiyo hata wizi. Mtu anatamani kitu fulani au anatamani gari. Unaweza ukafanya kazi ukapata gari kihalali. Lakini kwa sababu mtu anatamani gari ndio fanya nini? Aenda kuiba. Tamaa yake imempeleka kufanya nini? Kuiba.
Kuiba.
Kuiba. Maana ile tamaa imesababisha afanye kitu ambacho kwanza kinamkosea Mungu, wizi ni dhambi. Na kisheria kinchi pia nini? Ni kosa.
Ni kosa.
Kwa sababu hiyo tunasema moja, hiyo ni tamaa nini?
Mbaya.
Mbaya. Lakini mimi sema natamani kupata gari. Nafanya kazi kwa bidii, naweka akiba, baada ya muda fulani napata gari. Wote tulikuwa tuna tamaa. Mwenzangu alikuwa na tamaa akaenda kuiba. Mimi nilikuwa natamani kupata gari, nimefanya kazi nimepata gari. Unaweza kujua yupi alikuwa na tamaa mbaya?
Tamaa nzuri.
Tamaa
Sasa wahenga walimaanisha nini walipokuwa wanasema tamaa mbele, mauti nyuma? Alafu ukijaribu kusoma kuna mahali kwenye Petro inasema kwamba eti hata malaika wanatamani kuyachungulia yani mambo ambayo sisi tumejaliwa kwenye kizazi hichi katika neema katika Kristo, kwamba hata malaika walioko mbinguni wanatamani hata kuyachungulia. Lakini pia Yakobo anasema kwamba kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake. Yaani sielewi, inanichanganya. Wahenga wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Yakobo anasema kwamba kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake. Alafu huku Petro anasema hata malaika wanatamani kuyachungulia yale ambayo tumejaliwa sisi, tumekirimiwa sisi ambao tumemwamini Kristo katika neema ya Kristo. Nakaje?
Wahenga wanasema tamaa mbele, mauti nyuma.
Ndio.
Lazima tujue kwamba wahenga walikuwa wanazungumzia nini au mazungumzo yao yalikuwa ni yapi kusema tamaa mbele, mauti nyuma. Pili, lazima tujue huo msemo unatumika katika mandhari gani. Maana si kila eneo utaweka huo msemo ukakaa. Tamaa mbele, mauti nyuma, kama tumeshajua aina kuna tamaa mbaya na tamaa nzuri, maana yake huo msemo tamaa mbele, mauti nyuma hawezi kukaa, hawezi kukaa kila sehemu ukafiti. Kuna sehemu yake ukafiti, kuna sehemu yake ukakataa. Na hawa wahenga ambao walitoa hii msemo walikuwa na dhumuni lao ambao tunaamini kabisa kwa kusema tamaa mbele, mauti nyuma, maana yake lazima ijapokuwa hatujui nani aliyeusema au msemo ulitokea wapi, lazima ndani yake kuna ulikuwa una tunasema ulikuwa una lengo zuri la kuweka jamii katika mstari. Naweza katolea mfano nikasema natamani kumtumikia Mungu. Wahenga wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Natamani kumtumikia Mungu. Inakaa ikai.
Inagoma.
Umeona? Inagoma. Maana kama tamaa mbele, mauti nyuma. Maana mimi natamani kumtumikia Mungu. Maana siwezi kumtumikia Mungu kwa sababu mbele kuna mauti. Umeona? Inafanya inakataa. Haya. Natamani kupata gari. Nataka nikaibe. Inakaa ikai.
Natamani kupata gari alafu ukaibe.
Sasa ile tamaa inanipeleka nikaibe.
Hapo inakaa kwa sababu tamaa hiyo ya kuiba sasa mauti inaweza kukupata kwa sababu kitu kibaya kinaweza kukutokea baada ya kuiba.
Maana yake tunaona kumbe hawa wahenga walikuwa wanazungumzia tamaa mbaya.
Aha, kwa hiyo ilitakiwa waseme tamaa mbaya ukitanguliza mbele mauti ni nyuma yake.
Inaleta Ila sio kila aina ya tamaa.
Sio kila aina ya tamaa au sio kila tamaa. Ndio eh? Sasa huyu Yakobo anaposema kwamba kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake. Sasa mimi natamani kumtumikia Mungu, kwa hiyo nitajaribiwa nikienda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo imekaaje?
Anaposema tamaa, kama tulivyosema ni tamaa, aina ya tamaa. Hiyo tamaa kishajaribiwa, anasemaje? Ikimshinda, maana yake akishindwa kudhibiti ile tamaa inapelekea kitu gani?
Lazima kuna matokeo yake.
Na ile matokeo lazima jua, kumbe kama mtu anajaribiwa na tamaa yake. Ukirudi nyuma ukisoma pale anasema Mungu huwa amjaribu kwa nini mtu kwa mambo mabaya. Alafu mstari unaofuata anasema mtu jaribiwa na tamaa yake. Kwa hiyo ukiunganisha hapa Maana yake unapata kwamba unajua kwamba Mungu hawezi kuleta tamaa mbaya ndani ya mtu akatumia kumjaribu. Umeona eh? Ukichukua ile ya kwanza, huu mstari unayosema mtu jaribu na tamaa yake bila kujua juu kwa kinaendelea nini, unaweza ukaelewa vibaya. Lazima ujue kwamba juu ilikuwa inaendelea nini, kwamba Mungu hawezi kumjaribu mtu kwa nini kwa kitu kibaya. Mtu jaribu na tamaa yake. Kwa maana kumbe tamaa mbaya inakuja kumjaribu mtu. Kwa hiyo mtu akishindwa yaani ile tamaa ikimshinda au akishindwa kucontrol tamaa, ile tamaa inampelekea kwenye nini? Anasema inazaa nini? Tamaa ikikomaa inazaa nini?
Inazaa uovu.
Dhambi.
Dhambi.
Dhambi kizaa ina nini?
Mauti.
Mauti. Tunaona kwa wahenga pale pale. Kwamba tamaa umetamani imefanya ufanye kosa. Kosa limekupelekea nini? Mauti. Kwa hiyo alikuwa sahihi, ipo sahihi, lakini haina maana kwamba ilikuwa ni tamaa mbaya. Malaika mzungumzia wanatamani. Wanatamani kitu gani? Sisi tumepata kitu gani? Wokovu.
Neema, wokovu.
Neema ni mbaya?
Hapana.
Kuna kosa au kuna ubaya hapo?
Asante sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji Maisha na Neno TV. Hakika mimi nimebarikiwa. Sijui kwako imekaaje, lakini mi kwangu kikweli nimebarikiwa. Unaweza ukaacha maoni yako hapo. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa nafasi yako, lakini tumefurahi kujumuika na wewe. Asante sana, ubarikiwe.
Ubarikiwe pia.
Amen.
Amen. Amen.